Vile mnaona miundombinu, hata kama matatizo yametokea hapa, hata namna ya kufika kuja kutusaidia inakuwa ni tete sana. Unaona?
Wananchi wameaswa kufuata taratibu madhubuti za kisheria katika ujenzi wa makazi sanjari na kufanya shughuli zao za maendeleo maeneo salama. Rai hiyo imetolewa na Mkuu wa Mkoa wa Mwanza John Mongella mara baada ya tukio la mwananchi mmoja kufariki dunia baada ya kuangukiwa na kifusi cha udongo na mawe wakati akichimba mchanga katika eneo la Tambuka Reli kwenye vilima vya kata ya Mahina wilayani Nyamagana mkoani hapa.
Kuja kuweka barabara hapa sawa, tutajadili. Unajua ni kazi nayo. Tuwe waangalifu. Maana naona hiyo kazi mnayofanya huko, pamoja na kwamba tunajipatia kipato, lakini ni hatari. Mnaweza kuwa mmezoea lakini ni hatari. Kwa hiyo muwe waangalifu.
Alafu
Kwa sababu tunaweza kuweka barabara, tunaweza kuleta maji, tukaleta, lakini kule sasa hatuwezi kuingia.
kule kule sabana, maana kwanza ni kiwanja cha mtu na anashindwa kukiendeleza, amekitelekeza na matatizo yote anasababisha yeye.
Kule mtakuwa mnaingia peke yenu.
Unaona bwana.
Alitakiwa afanyeje?
Hata angeweka uzio basi akapiga stop watu huko.
Aweke uzio wa huu mlima?
Alafu hata matangazo unaona.
Hairuhusiwi. Sheria hairuhusu kwanza. Yaani tungekuwa tunafuata sheria, hata huu mkote hapatakiwi kuwa kwa majengo. Sheria hairuhusu kujenga kwenye milima. Ila sasa ni hali halisi, inabidi tuache. Sasa ukisema tumwhalalishe aweke fensi kwenye mlima, ndio kabisa tutaonekana wote tumeshiriki kwenye dhambi. Afadhali kila mtu ashiriki dhambi peke yake.
Sasa basi ndio hayo.
Atasema tu anamiliki, lakini sheria huwezi kumiliki mlima Tanzania. Tunaachiana tu, tunajenga, lakini si utaratibu mwafaka. Na ni hatari kusema kweli.
Si sehemu ni hatarishi kwa kweli, ukiangalia matukio yanayofanyikaga hapo tulinda sana.
Mungu tu, tumshukuru Mungu anatulinda sana.
Ukiangalia mazingira tulionayo hapo ya watu wanaoingia humu ni kwa sababu ya shida zetu, lakini ni hatarishi.
Lakini shida unazo kwa sababu uko hai. Ukiwa umekufa una shida tena.
Ndio nakuwa ndio maana nimetanguliza kwanza kwa sababu ya shida
Shida haipo.
Kwa hiyo tutizame sasa.
zetu ndio lakini kwa sio shida zetu.
Tupime. Unataka kuwa hai, upambane duniani, wewe unapata shida leo, kesho raha, au unataka kabisa upotee? Sasa yote hao binadamu Mungu katupa uwezo, tuamue wenyewe. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema ni uangalifu. Kwa sababu na tukisema tuje kufunga hapa, mtapiga mayowe.
Na kweli ndio kwanza kusema
Manake nyinyi mlivyo, tatizo la Watanzania ni moja. Hiki kifo leo hamna mtu anafanya kazi. Wote mmezubaa hapa. Ya tokea jana mpaka leo. Lakini mnataka bado serikali tuvumilie tu kwamba tukishamtoa huyu tumzike, alafu nyie tuwaachie muendelee kwenda kule. Alafu afe mwingine tena. Alafu mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa waje hapa kutoa pole na nini. Mkuu wa mkoa we ni mtu muungwana sana, mstaarabu sana, lakini yule afufuki.
Yule kashaenda.
Yaani hata mkuu wa mkoa angekuwa anawabeba mgongoni wote kwa mpigo, yule afufuki. Alafu mnataka bado tukifunga kule mlie serikali haitujali, si ndio tulikuwa tunapatia ugali wetu kule. Umeelewa? Alafu akifa mwingine nitakuja huku ndio mtaniambia na barabara na maji. Sasa barabara na maji yanywe nani mkisha kwisha wote? Ndio tatizo. Yaani serikali ni kama baba.
Naam.
Unakuta mtoto anavuta bangi, anakamatwa polisi, lakini unamkataza usivute bangi. Yeye anavuta. Lakini anataka akishikwa na polisi ukamwekea na dhamana tena.
Kumkia dhamana ndio.
Sasa ndio tatizo tulilonalo serikali. Ukija huku mlimani na mtu kajenga, bado anakuambia tunataka na barabara na maji na umeme tumeleta, na bado na barabara tutaleta, wala hatutawaacha. Na barabara tutawaletea na maji tutawaletea, na bado mtaendelea kufa, tunakuja tena kuwatoa. Sasa tutafanyaje? Wewe ukiambiwa mtoto wako yuko polisi kakamatwa na bangi, utaacha hata kwenda kumsalimia? Butimba uendi Jumamosi kumtizama? Ndio baba kazi yake hiyo.
Sema kubwa ni jalala.
Lakini mimi niwape pole. Lakini tuwe waangalifu.
Tunashukuru mheshimiwa.
Tuwe waangalifu sana. Mimi nimetizama hali ya kule, sio hali njema. Na haswa sasa ambako lile Ile mashine limeingia kule limetikisa tikisa yale mawe, muwe waangalifu, maana yale mawe yatachukua miaka kujipanga tena. Nyinyi mnajua, nyewe wataalamu zaidi, yatachukua miaka kujipanga. Kwa hiyo kila siku mtu akikosea kule, ikanyesha mvua kidogo, mtakuta kafunikwa tena, mpaka yaje kukaa yale yatachukua miaka, manake yamekaa vile tokea Mungu ayaumbe. Sijui kama tunaelewana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo uangalifu unatakiwa kuwa kubwa sana.
Makini.
Isije nakaa na wewe uliteleza kwenye mawe.
Mawe kavunjika mguu.
Unaona sasa?
Na hizi njia zetu zinakuja yani da mara makorongo nini.
Kwani wewe uchimbi kule?
Mimi siko sichingaji kule, mimi shughuli zangu natamka kwenye mjini, shughuli zangu ila sehemu ya makazi.
Lakini hata kupanda pale.
Na
Alafu ukisha kuona kunywa yale maji yetu ya rangi rangi yale.
bana hayo kidogo sijajaliwa
Chupa za rangi zile utumiwe.
kwa gusagusa hayo.
Basi pole bwana kama uliteleza hivi kwa bahati mbaya.
Bana.
Maana ukiwa mwanachama wetu wa zile chupa za rangi utakuta na mgongo ulishavunjika siku nyingi.
Ni hatari. Unakuta hata kwenye kamati ya ushirikishi ya ulinzi wa mtaa nini, tunatembea usiku ile kukimbizana ni makorongo yale. Sasa wale wenzetu wa usiku kidogo wanakuwa wanaona.
Jamani poleni sana.
Tunashukuru sana kwa ushirikiano wenu.
Kwanza mimi niwape pole. Niwape pole wananchi kwa ajali. Hii ni ajali. Lakini kikubwa ambacho nilikuwa nawaambia pale ni kwamba wawe waangalifu sasa. Wamefanya hii kazi miaka, kazi yenyewe ni hatarishi, lakini tumepeleka ule mtambo kule juu, unazidi kutikisa yale mawe. Kwa hiyo yale mawe mpaka kuja kukaa sawa yatachukua muda mrefu. Kwa hiyo wakienda vibaya manake ajali zitakuwa nyingi zaidi. Lakini nimewaambia wananchi wafuate taratibu sasa za ujenzi, za kufanya shughuli kwenye maeneo salama. Na serikali inapowapa rai, sio kwamba ina ugomvi nao inawachukia. Inawapa rai ni kama mzazi anampa rai mwanae, hataki akutwe na janga. Sasa leo nafikiri sio kwamba tunafurahia ajali hii, hapana. Lakini nafikiri wananchi wamepata ujumbe, wametuelewa kwamba maeneo haya ni hatarishi. Serikali inapokataza basi wajue serikali ina nia njema. Lakini nimewapa pole sana wafiwa na wananchi kwa ujumla, na mkuu wa wilaya yuko hapa tokea jana, kamati ya ulinzi na kamati ya usalama ya wilaya na fire wako hapa. Umeona mitambo hii imeletwa na TARURA hapa. Juhudi zote ni kwamba yule marehemu ameonekana, lakini amekandamizwa na jiwe. Kwa wanafanya juhudi za kumfikia kirahisi ili wamtoe na waweze kumhifadhi. Kwa hilo ndio kubwa, na kazi inaendelea kama nyinyi mlivyoshuhudia, na sisi tunajua mafanikio yatakuwa.
Jitihada zote zitafanyika kuhakikisha kwamba huyu mtu ambaye ni Mtanzania anatolewa pale. Na kwa kifupi, usalama umeimarishwa kuhakikisha mitambo yetu inakuwa salama, na hiyo ndio kazi kubwa ya sisi wasimamizi wa sheria. Mambo mengine ameshaeleza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ambayo ndio dira ya kazi hii ambayo inafanyika.
Jana mida kama ya saa 6 ndio ilipatikana taarifa kwamba kuna mtu kadumbukia kwenye ile shimo. Tukawa tumekuja kushuhudia, lakini hatukubahatika kumuona. Nikiwa kama mimi mjukuu wa bibi yangu, bibi yangu naye anafanya kazi kama hiyo, nimeumia kwa sababu najua ipo siku na bibi yangu atafanya nini? Atazurika.
Tukio hili linasikitisha sana, na huyu baba alikuwa mkazi wa mtaa wetu. Kulingana na changamoto za kimaisha, humu ndo anapatia riziki. Mauti amemkuta jana majira kuanzia saa 3. Wananchi walijaribu lakini walishindwa kumtoa, hivyo tukaomba msaada wa kiserikali.
Mzee tulikuwa naye, ila sisi bado tulikuwa tujaingia ndani ya shimo, yeye ndio alitangulia. Muda kidogo tukaitwa na wenzetu tunaofanya kazi nao hapa. Tulivyoitwa tukaingia mle ndani, tukakuta kifusi kimejaa mlangoni. Tukajitahidi wananzengo kufukua, bila shaka yule marehemu tukampata. Tulipompata tukajaribu kuvuta, ikashindikana, kifusi kikarudia tena kujaa. Tukaanza tena kufukua. Tulivyofukua tukampata kifua. Sehemu zingine kulikuwa na jiwe limembana, ikashindikana, ikabidi tuite viongozi wa serikali. Moja kwa moja walifika wakaangalia, Ndio tukawaachia uongozi wa serikali sasa.
Udongo unaotoka hapa unasafishwa mpaka Bukoba, mpaka mkoa wa Mara kwa sababu ya tegemezi kutengeneza majiko na nini na nini. Lakini sasa ifike sehemu sasa sisi wenyewe tujitambue na tujielewe kwamba ni sehemu ni hatarishi. Kwa sababu kama serikali kuja kuzuia mtu kwamba asikae hapa, lazima labda walete kituo cha polisi. Lakini vinginevyo ni sisi wenyewe wakazi wa eneo kufanya nani tathmini, tujiongeze kwamba hii sehemu ishakuwa hatarishi kwa watoto wetu na ndugu zetu wa karibu wanaofanya maeneo, wanafanya biashara hizo maeneo hayo. Kwa hiyo mimi ninavyoona ni kwamba eneo hili liwe kama nini, limeshakuwa kama ni dhahabu ndogo ya kuchimba, watu wanapeleka sehemu mbalimbali, wanapata kipato chao. Ndio ni kipato wanachokuwa wanajipatia. Lakini kwa sababu imeshaonyesha dhahiri kwamba eneo hili limeshakuwa hatarishi, basi ni sisi wenyewe wakazi wa eneo husika tufanye kwanza sehemu kama kujikinga kabla hatujakijiona mtu.